Usitishaji vita kati ya Israeli na Hezbollah huko nchini Lebanoni unaweza kutangazwa leo majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Beirut, itakuwa majira ya saa 8 mchana. Chombo cha habari cha Al Arabiya kimesema hivyo kuhusu taarifa hiyo ya kutangazwa kuhusu usitishaji wa vita kati ya Israeli na Hezbollah. Kulingana na chombo hicho cha habari kimesema ya kuwa usitishaji mapigano unatarajiwa kuanza kutekelezwa asubuhi ya Novemba 27, yani siku ya leo hii Jumatano. Kaimu waziri wa mambo ya nje wa Lebanoni Abdallah Rashid Bou Habib amesema awali ya kwamba anatumai kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Lebanon na Israeli yataanza kutekelezwa saa za mapema tarehe 27 Novemba, yani siku ya leo. Usitishaji huo wa mapigano unatarajiwa kutangazwa na waziri mkuu wa Lebanon wa kuitwa Najib Mikati, ambaye hata hivyo alikataa kuthibitisha taarifa hizi akisema ya kwamba anapendelea kujiepusha na maoni yake. Lebanoni na Israeli wanafanya mazungumzo yanayosimamiwa na Marekani kuhusu rasimu ya makubaliano ya kusitisha mapigano yanayotoa muda wa mpito wa siku takriban 60 ambapo Israeli itawaondoa wanajeshi wake huko kusini mwa Lebanoni, huku vikosi vya Lebanoni pia vitapelekwa katika maeneo ya mpakani na Hezbollah inatakiwa kuhamisha wanajeshi wake, silaha nzito na vitengo kaskazini mwa mto Litani hadi umbali wa kilomita 30 kutoka mpakani mwa nchi hizo. Baada ya ripoti hiyo, pia muda mchache baadaye iliripotiwa ya kwamba Benjamin Netanyahu naye anapanga kupeleka sasa mpango wa kumaliza vita huko nchini Lebanon. Taarifa kamili ilikuwa ni ya kwamba waziri mkuu wa Israeli wa kuitwa Benjamin Netanyahu alisema katika hotuba maalum kwa njia ya television ya kwamba atawasilisha mpango wa kusitisha mapigano nchini Lebanon kwa baraza la mawaziri la vita. Muda wa uwezekano wa kusitisha mapigano utategemea pia jinsi matukio yatakavyotokea, ndivyo pia namna ambavyo pia Netanyahu aliweza kuzungumza. Imeelezwa kwamba Israel itakuwa na uhuru kamili wa kuchukua hatua iwapo Hezbollah itaanzisha tena mashambulizi yake huko Israeli. Waziri mkuu amesema na mnukuu, usiku wa leo, yani uliopita Novemba 26 kuamkia leo Novemba 27, ninawasilisha baraza la mawaziri mpango wa kusitisha mapigano nchini Lebanon. Muda wa usitishaji huo wa mapigano utategemea kile kitakachotokea. Kwa ushirikiano kamili na Marekani, tungebakia na uhuru wa kuchukua hatua za kijeshi ikiwa Hezbollah itakiuka makubaliano hayo na kujaribu kujizatiti. Tutashambulia kama Hezbollah inajaribu kuanzisha tena shughuli za kiharifu karibu na mpaka wetu au kurusha kombora, tutashambulia. Kulingana na Netanyahu, amesema Israel itaheshimu kikamilifu makubaliano hayo na kujibu kwa ukali ukiukaji wowote. Pia amesema usitishaji vita utaipa Israel nafasi ya kuzingatia tishio la Irani, kuweka silaha upya na kujenga upya wanajeshi na kuwatenga wanajeshi waliosalia wa Hamas na huko Gaza. Alionyesha imani ya kwamba kampeni ya kijeshi dhidi ya Hezbollah iliweka kundi hilo miongo kadhaa nyuma katika suala la uwezo wa kijeshi. Wengi wanatilia shaka azimio lao Israeli, lakini aliwakumbusha hilo tayari wamethibitisha nguvu na kujitolea kwao. Netanyahu alisema mkataba mzuri ni ule unaoheshimiwa, wao kama Israeli wataheshimu mkataba huo. Aliapa ya kuwa nchi hiyo itafikisha mwisho kuondolewa kwa Hamas. Na mnukuu tena, tutawarudisha mateka wetu wote, tutahakikisha ukanda wa Gaza hauitishi tena Israeli na tutawahakikishia watu wa kaskazini kurejea makwao wakiwa salama. Vita havitakwisha hadi tutimize malengo yake yote, ikiwa ni pamoja na usalama, watu wa kaskazini warudi makwao, na nataka kuambia hivi, itakuwa kama ilivyotokea kusini Netanyahu alimaliza kwa kusema hivyo kuhusu taarifa ya kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na nchi ya Lebanoni, ambako pia operesheni kali zinaripotiwa huko kusini mwa Lebanoni tangu mwezi Septemba ya mwaka huu 2024. Hivyo basi taarifa zaidi pia kufikia majira ya saa 10, basi nitawafahamisheni kila ambacho kitakuwa kimetangazwa katika mkataba huo au katika makubaliano hayo ya kusitisha vita kati ya Israeli pamoja na Lebanoni siku ya leo Novemba 27 ya mwaka 2024. Na kukumbusha kwamba pia unaweza ukajiunga na grupu la habari na matukio ya moja kwa moja kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa na matukio mengi. Hivyo basi unaweza ukajiunga sasa pia kama utawiwa kupata taarifa hizi. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa mwezi, pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo na matukio hayo kutoka huko Urusi, Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa, kwa sasa inafahamika kama Yas. Nambari ni ya 0679619650. Narejea tena nambari ya Tigo Pesa hiyo ni 0679619650. Basi unakaribishwa sana pia kupata taarifa hizo kupitia grupu la WhatsApp.